Twende kwenye kandanda sasa. Tunaambiwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeendelea Alhamisi kwa kuchezwa mchezo mmoja ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu hiyo ya Vodacom Tanzania Yanga wameikaribisha timu ya JKT Ruvu ambapo wamejichabanga jumla ya mabao 2-1, mchezo uliofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo wageni Ruvu Shooting ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao la kuongoza katika dakika ya 7 kupitia mshambuliaji wao Albahamani Musa baada ya kupokea pasi murua kutoka kwa Isa Kandulu baada ya kuwazidi maarifa mabeki wa Yanga. Yanga baada ya bao hilo iliyofanya mshambulizi ya nguvu na kufanikiwa kusawazisha bao dakika ya 32 kupitia mshambuliaji Simon Msuva aliyeunganisha mpira uliopigwa na Haruna Niyonzima na kufanya mchezo huo kwenda mapumziko kwa kila timu ikiwa na bao moja. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi huku wenyeji wa mchezo huo Yanga wakishambulia mara kwa mara ambapo walichukua dakika ya 64 kupata bao la pili la ushindi lililofungwa na kiungo Haruna Niyonzima baada ya kutokea piga ni kupiga katika lango la JKT Ruvu na Haruna Niyonzima kunyunyizia ule mpira wavuni. Mchezo huo ulikuwa wa kiporo kukamilisha ratiba mzunguko wa kwanza, na hivyo sasa timu hizo zinaenda mapumziko kwa ajili ya mzunguko wa pili. Ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania ikiendelea hii leo kwa mabingwa watetezi Yanga kucheza na JKT Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru. Sasa kwa habari za